Mheshimiwa rafiki yangu Felix Kosgei na ndugu yangu Stephen Sang, Mheshimiwa Bishop ambaye ni bishop wetu pia, Bishop wetu wa nyumbani mpya, ako na majina nzito nzito, moja na Bishop James ambaye pia ni jina nzito kwa Biblia, James. Mheshimiwa Patrice Chumba kwa hapa, Bishop Korir, the rest of the bishops na deputy bishops wetu mpaka mbalimbali, wazee, vijana na wamama wa kanisa yetu ya AIC. Bwana asifiwe. Ilosunot Kiptayat. Asante sana. Kwanza kabisa, I'm very excited. Leo nimekuja kusherekea a progress of our church. Unajua wengine kwa sababu wanatafuta forum ya kuongea siasa, wakipata watu wamekaa namna hii, anaweza simama aseme inasema, inasema, lakini mimi ni memba ya hapa. Wacha, na sio memba tu ya ku si nini, nilizaliwa huko ndani. My father ndio pastor kwa hii, yeye pia ndio mwenyekiti wa DCC yetu na ni vice chair ya kanisa yetu ya Marakwet Region. So nikiwa hapa, mimi nimelelewa nyumbani kwa Job, wengine wengi, some of them who have even rested, walisomea hii Kapsabet. Hii ni Kapchepsas number one. Tukiwa hapa ni Kapchepsas, lakini sasa siwezi waacha kwa sababu hapa ni nyumbani, so I just have to come. Na hata kama kwako iko na kelele kelele, unazoea kwa sababu ni nyumbani kwako. So lazima uzoee tu, umanage, umanage kidogo kidogo mpaka ufikie. Na kwa hivyo mimi nimefurahi sana. Bishop, I want to say this because leo sio siku ya siasa, nataka kusema mambo machache. Ya kwanza, mimi nataka kusema Mungu amekupenda. Alipatia kazi Bishop Patrice mapema akiwa 40s. Mimi nikiomba senator, yeye ndiye alikuwa bishop yetu mpaka huko tulikutana Sambalat, Litein, ikasonga songa ikakuwa tatu. Sasa ameretire. Na hii Bishop Chumba ni miaka mingapi? Sasa Polo badala ya kuniuliza akaenda kuuliza Bishop direct. And I want to say, Bishop Chumba, asante sana kwa kazi ulifanya. Hata ile comment mtu alisema hapa hajadanganya. Wewe unafanya hii ya bishop, lakini pia uko na ideas kidogo, ulikuwa na ideas mingi ya siasa. Umeretire, wacha nikuombee officially. Your Excellency, huyu bishop sasa retire is retirement. Na especially mahali inahitaji kupanga ya hii. Bishop huyu Yego singetaka aletwe karibu na mambo ya kuzungushana na raia. Huyu hata tunashukuru pia kwa kazi umefanya. Bishop Mulwa ameniuliza, nimepo best AIC churches in Nairobi, tumekuwa pamoja na nyinyi. Mimi nataka kusema kwa Bishop Serem na also Bishop Mosonik, mumeshikilia kazi ya ile ilikuwa inasemwa hapa. Makosa yenye imetokea kwa the latter church, ama watu wengi wanafikiria development ya roho ya hawa watu wenye wanakaa hapa. Sasa tuko siasa, tuko nini, wachia sisi development. Wewe panga missionary work na evangelism, because if we want to reach out to as many people, na kanisa ikaanzia hapo. Yetu kwa nyumbani ilikuwa Wednesday, ikuwe namna hiyo. Rudisha evangelism ya door to door. Weka nguvu mambo ya Sunday school. Kama sio Sunday, funza Sunday school neno la Mungu. Nilijifunza my parents kwa nyumbani, mpaka hata juzi nilijiambia, yani miaka, wakati sasa mimi nimekuwa mzazi, nikaambia my wife, sababu hiyo ndio itatusongesha mbele. So saa hii hata nikichelewa nyumbani kidogo, tuko na nama kisoman kwa Kiingereza, ambayo meaning akontoa sit komalion komautie. So this is an area that tusongeshe kanisa yetu mbele. Your Excellency the Deputy President, this church is a so kaunti yangu na zingine ziko na sponsorship na partnership ya kanisa hii. Tise sponsorship ya kanisa ibaki ya shule ibaki kwa kanisa, so that the moral compass. Huyu rafiki yangu Sang ananisumbua kama vile anakufanyia, Your Excellency, ananifanyia pia. Hapa anasema lazima nikuje, lazima nikuje, lazima nikuje. Mimi nimekubaliana na Sang, tutakaa hapa, wengine wakiongea hapa, wanakuambia asante kwa fertilizer, wakakuambia asante kwa mambo ya UHC. Hakuna, mimi sina serikali yangu. Mambo ya barabara yako, mambo ya stima ni yako, mambo ya hospitali ni yako. Kama ni asante ni yako yote, yote isemwe asante wengine. Na mimi sasa, unajua, nimezoea kwa katikati ya hii maneno.
Jana tulikuwa kwingine, wengine wanafanya kelele kelele, lakini na yeye, nilifunza yeye karibu lesson nzima, asijisumbue sana, unasukuma unasukuma tu ikiendanga, akishika network sawa, lakini pia ajikaze. Akifika hapa awache ya Murkomen kwanza, aanzie yake aseme throughout, lakini kama itasaidia kura, hakuna haja, hiyo ni sawa.